Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, baada ya salamu nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye dunia nzima inasherehekea na kuadhimisha mazazi yake, mtume ambaye aliyekuwa na tabia njema na kila atakayemfuata mtume huyu atafanikiwa duniani na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye kufuzu. Mtume ambaye ni kigezo kwa kila unachokijua na usichokijua. Kama mzazi, yeye alikuwa mzazi, alilea watoto wake kwa wema. Kama wewe ni mfanyabiashara, kabla kupewa utume alifanya biashara, aliuza, alinunua. Hii ndio sifa ya mtume huyu Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa ndani ya mwezi wa mfungo sita, dunia imesimama, Tanzania imesimama, kila pahala watu wanaadhimisha mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo zuri sana, jambo la kufarijiana na kupongezana. Lakini mtume huyu tukimwangalia leo, nataka nizungumze hili kidogo na watu wanielewe. Na bahati mbaya mtu kifunguka ukweli, baadhi ya watu wanakukomenti kukutafsiri vibaya, na hii ndio sifa ya binadamu. Hii ndio sifa ya binadamu, kwamba binadamu huwa hawana wema, hawana jambo zuri. Fanya utakavyofanya, binadamu hawezi kukuona kama unafanya wema. Nakumbuka mzee wangu mmoja aliwahi kunihadisia kisa kimoja, alikuwa Lamu miaka kama 200 iliyopita. Yule mzee anasema alikuwa anatembea yeye na mwanaye na punda. Wakati wanatembea, yule punda amepanda baba, mtoto anatembea ameshika ile kamba ya punda. Akapita kwa watu, watu wakasema, angalia yule mzee hana akili kweli, yeye kapanda punda, mtoto anatembea kwa miguu. Huyu mzee akili zake ziko sawa kweli? Hana huruma kwa mtoto. Mzee akasikia, akaona kweli bwana, akashuka akamwambia mwanangu panda. Amepanda, amefika mbele kidogo, akamkuta watu wengine, sasa angalia yule mtoto fedhuli kweli kweli, yule Zayuni. Eti mtoto anapanda punda, anamwacha baba anatembea. Badala amhurumie babake mzee, eti anapanda yeye. Angalia. La, mtoto akaumia, akashuka. Akamwambia baba, maneno yamekuwa mengi, hebu tumwache punda basi atembee, si tutembee wote kwa miguu. Wanatembea kwa miguu, watu wakutana na watu tena. Wale watu wakasema, angalia huyu mzee na huyu mtoto wake akili hawana kabisa hawa. Punda wanaye, badala wapande, eti wao wanatembea kwa miguu na punda kwa miguu. Sasa huyo punda wa nini? Hawa watu hawana akili. Yaani hapa nakuonesha kwamba namna gani binadamu walivyo. La! Wale wazee wakasema, basi mwanangu tupande sote wawili. Tumpande huyu punda. Walivyompanda punda, watu wakakutana na watu wengine. Wale watu wakasema, angalia bwana mzee na mwanao walivyokuwa mazayuni hawa. Wanamuumiza punda tu. Wanamtesa punda tu. Wanamdhalilisha punda. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba binadamu tulivyoumbwa hatuna kitu chema, hakuna kizuri. Mwanadamu hata umfanyie chochote haliziki. Nitaanzia hapo mada yangu. Na kuna baadhi ya watu wenye, unajua uwezo wa kufikiri hauhitaji elimu. Kuna watu wana elimu kidogo lakini wana uwezo wa kufikiri mfano. Na kuna watu wana elimu ndogo sana wameweza kufanya mambo dunia na historia imejiandika. Mfano, mchukulie mzee Amani Abedi Karume wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yule mzee, wataalamu waliokuwepo wa zama zile, watu waliokuwepo zama zile wasema yule mzee Karume hakusoma hata standard 7 ya kufika, lakini ndiye mzee aliyeleta maendeleo Zanzibar. Hajapatikana msomi wa kuweza kumfikia yeye na kavunja rekodi. Kwa hiyo watu sasa hivi wanajisifu kwa vyeti, sio kwa vitendo. Sasa nataka nizungumze leo hii chombo chetu cha Kiislamu. Unajua kufikiri, ndio maana shule tunaposoma kuna ufaulu, madaraja. Wewe umepiga 1, 2, 3, kuna mwingine apiga 4 ya 28. Shule moja, mwalimu mmoja, somo moja, kitabu kimoja, jiografia ni moja ya kimaeneo ya kimazingira. Lakini panapatikana mtoto anapiga 1. Kuna wengine wanafeli, ni failures. Hata cheti hata ile 4 28 haipati. Nini? Mtoto uwezo wake wa kufikiri mdogo, mwalimu anafundisha yeye haelewi wala asikilizi. Yeye anachoanguka ni kuandika tu basi. Kwa ndivyo hata sisi binadamu kulaiani maisha yetu, kila mmoja ana IQ yake namna ya kuweza kufikiri. Ndugu zangu Waislamu, juzi nilizungumzia kuhusu BAKWATA Na maendeleo ya jamii. Huu ni mwezi wa mfungo sita. Maulidi zinazofanyika zinaweza zikawa ni mtaji na ni mradi kwa Waislamu. Kama zingelisimamiwa vizuri zingeleta maendeleo makubwa sana. Juzi nimezungumza hapa na nikasema wazi kwamba kwanza hakuna mtume aliyekuja kurelax kula kuku. Na haya yanaonekana ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ukisoma katika Qur'ani alimwambia mzee Luqmani mwanaye, kaambia mwanangu, amrisha mema na ukataze mabaya, lakini na usubiri atakayokufika. Yani hiyo iwe isiwe, fanya kazi ya Mungu itakavyofanya, lazima utafikwa na mitihani. Na kuna baadhi ya manabii wengine mpaka walikatwa vichwa. Ukisoma historia ya Nabii Yahya, Wakristo wanamuita Yohana Mbatizaji. Yahya alikuwa nabii, baba yake mzee Zakaria nabii. Yani kama vile wewe uwe baba yako awe rais na wewe upambane upate urais. Yani ni family yenye utukufu mkubwa duniani na kesho kwa Mungu, familia ya Nabii Yahya. Lakini Yahya na unabii wake, na yuko na Mungu, anaongea na Mungu siku na mchana. Yahya bin Zakaria kwa ajili ya kutangaza Mungu mmoja, na yeye mtume alikatwa kichwa. Na Yahya na mama yake Yesu Mariam kihistoria ni mtu na dada yake. Kwa hiyo Yesu anamuita Yahya mjomba. Na Yesu na Yahya walikuwa ni manabii kwa wakati mmoja, ila waliishi nchi mbili tofauti. Nabii Yahya bin Zakaria alikuwa Damascus, Syria. Yesu Kristo ambaye ni Isa bin Mariam alikuwa Palestine. Na wote walikuwa wanasikilizana. Angalia Mungu alivyoleta mitihani kwa watu watakaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa narudi kwenye chombo chetu cha Kiislamu kinachoitwa Baraza la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Tunapoizungumza BAKWATA si kwamba hatuipendi, lazima tuzungumze ukweli. Ni lazima Waislamu wawe na chombo cha kusimamia Uislamu na mali zao, Uislamu na misikiti yao. Iwe isiwe, lazima kipatikane chombo hicho. Juzi nilikuwa naangalia channel moja ya Kikristo, nikaona Askofu Shaw wa kanisa la Lutheran Tanzania kule Arusha alikuwa anafanyiwa party ya kumwaga, akapewa gari ya thamani ya milioni 300 kama asante baba askofu kwa kazi ya kanisa uliyoifanya. Muislamu mmoja akaniambia, Bwana Mwaipopo, angalia Wakristo hivi, angekuwa ni shehe wangekubali kumpa gari ya milioni 300? Nikamwambia acha milioni 300, Waislamu shehe wanaweza kumpata gari ya milioni 1000, bilioni 2 wanaweza kumpa shehe, na wameshatoa sana na wanaendelea kutoa. Lakini je, wewe shehe wakupe gari ya milioni 300, umeufanyia nini Uislamu? Hili ndio la msingi, nataka nianzie hapo mada yangu. Umeufanyia nini Uislamu? Unapoona Wakristo wanampa askofu gari, wakiangalia katika mahesabu yao ya miaka 6 aliyokao miaka 10, wanakuta ni neema tupu juu ya kanisa lao. Kwa nini wasimuhendo? Sisi kama Waislamu, baadhi ya viongozi, sio wote, msinukuu vibaya, mkiangalia maeneo yao waliokuwa kama viongozi ni hasara na ni dhuluma na ni mambo ya kughadhibisha dini na kuwahujumu Waislamu. Nani atakaye kuwezesha? Katika faili lako huna rekodi nzuri, nani atakaye kuwezesha? Kwa ndugu zangu, nataka niyazungumze haya kwa haki na kuzungumza ukweli kwamba Uislamu umebaki kama yatima. Tunamwazimisha mtume kwa maneno, lakini ndani ya nafsi zetu hatufanani naye katika vitendo na tabia zetu. Na kuna baadhi ya watu wanasema, Mwaipopo, kwa nini msio mnawafuata? Mnasema shekhe, tunapozungumza BAKWATA lazima uelewe BAKWATA ndio Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ndio chombo peke yake kilichochukua dhamana kwa Mwenyezi Mungu na duniani kwamba kitalinda Uislamu na heshima ya Waislamu Tanzania nzima. Taasisi zote hizi ni taasisi za watu binafsi. Baada ya kuona BAKWATA imeshindwa kufikia malengo, ndio jamii ikaona ianzishe taasisi zake. Mmoja ananicomment ananiambia, Mwaipopo, umesema maneno vizuri, lakini umebomoa BAKWATA, mimi siungani na wewe. Sasa hapa ndipo tunapoferi Waislamu wengi. Kwani BAKWATA ni msafu? BAKWATA ni suna? BAKWATA sio dini. BAKWATA ni chombo ambacho kinaweza kikaharibiwa na watu walioko ndani yake, kikawa kizuri na watu walioko ndani yake. Kwa tunaweza tukaisema kwa udhaifu wake, tukaisapoti kwa mema yake. Lakini tunapoisema BAKWATA tunaisema kwa madhaifu yake. Hivi hatujioni hata aibu ndugu zanguni? Baraza Kuu la Waislamu Tanzania halina hata ukumbi wa mikutano.
Hivi nyie hamuoni aibu? Eh? Watu wamemaliza maulidi wanakwenda kufanya mkutano kwenye ukumbi wa serikali, ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete. Hivi ina maana Waislamu BAKWATA Baraza Kuu limeshindwa kujenga hata ukumbi wa kufanyia mikutano ya kidini, imeshindwa kujenga. Hayo mashule mmeshindwa, hata ukumbi wa kwenda kuzungumzia mambo yenu nyinyi ya dini yenu mnashindwa, hata ukumbi tu. Sasa tunapolaumu BAKWATA, msifikiri tunamlaumu mtu, tunalaumu mfumo na taasisi. Na mifumo, ndugu zangu, iliyowekwa kwenye hivi vyombo vya kidini ni mifumo mibaya kabisa. Nitakupeni mfano. Ni mifumo ambayo hata Mtume hakuiweka, ni mifumo ya Kiyahudi. Wallahi ni mifumo ya Kimagharibi na ni Kiyahudi. Mfano, duniani kikawaida dini haihudumiwi na mtu. Dini inahudumiwa na taasisi na mfumo, ili kuondoa kiburi. Hata msikiti kikawaida, msikiti sio nyumba ya kujengwa na mtu binafsi. Msikiti unatakiwa ujengwe na taasisi ili kuondoa kiburi kwamba ule msikiti nimejenga mimi. Sasa bahati mbaya watu wanashindwa kuelewa hata Qur'ani, na ushahidi ninao, nenda kasome Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya ya 60. Mungu ametoa muongozo wote uko pale, namna gani matajiri watengeneze mali zao. Katika sura Toba sura ya 9 60 Mungu anasema hakika sadaka hupewa watu hawa. Sio tajiri utoe zaka. Tajiri unaweza ukatoa sadaka tu, lakini zaka na mfumo wake Waislamu. Tajiri anatakiwa apeleke zaka. Kuna kundi hapa Mungu anasema zaka upewa watu hawa au sadaka. Kwanza Mungu akasema wali masakina, masikini na mafukara. Maskini ni mtu anaviona, anatuambia anayeamka asubuhi anapata riziki ya kula yeye tu, ajui kesho atakula nini. Maskini lazima apewe zaka. Fakiri ni mtu anayeamka ajui hata chakula atakula wapi, huyu anatakiwa apewe zaka. Mungu akasema na wale wanaozikusanya, yani kuwahendo nafsi zao, kuwatia moyo kwamba watakapokusanya kile kikubwa kiwafikie walengwa. Ameeleza makundi karibuni 8 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo hii imebadilika, mtu anatafuta hela, anaenda anajenga msikiti wake yeye mwenyewe, anamuweka imamu wake yeye mwenyewe, anamlipa imamu yeye mwenyewe. Kutakuwa na heshima ya dini hapo? Kutakuwa na heshima ya dini? Hapawezi kuwa na nidhamu ya dini. Dini inahudumiwa na taasisi. Sasa kwa sababu BAKWATA imeshindwa, ndio maana mnaona Uislamu wa Tanzania kila siku migogoro msikitini. BAKWATA ingesimama vizuri, misikiti yote kisheria ilipaswa iwe chini ya BAKWATA. Waislamu wote matajiri ilipaswa wapeleke zaka BAKWATA. Na BAKWATA ilivyojipanga ilitakiwa ijue mpaka imamu wa kijijini anakula nini, analala wapi, anatibiwa wapi akiugua. Huu ndio ukweli. Kuanzia mashehe, maimamu, walimu wa madarasa, wote ilipaswa wawe chini ya BAKWATA, kula kwao, kulala kwao. Hivi ndugu zenu Waislamu, uliwahi kumkuta padri anahangaika kula? Uliwahi kumkuta padri anakwenda kuuza bidhaa sokoni? Maisha yake yatatokana ndani ya Ukristo wake. Maisha yake yatatokana ndani ya kazi yake, kwa sababu ile ndio kazi kasomea na ndio anaishinda anaifanya na ndio itamsababisha yeye apate riziki. Uliwahi kukuta mchungaji au askofu anahangaika na nini sokoni? Nimekwenda Tabora wilaya moja na hifadhi, wallahi Mungu ni shahidi. Nimemkuta shekhe wa wilaya moja Tabora, ni mkulima wa tumbaku, anaenda kulima tumbaku. Shehe wa wilaya analima tumbaku, zao ambalo lenye laana. Unaenda kulima ili kuangamiza watu, lakini shehe kwa ajili ya njaa na dhiki anasema akalime tumbaku. BAKWATA na miradi chungu mzima, ukiuliza hizo pesa mnampa nani? Kama makao makuu ya BAKWATA watu hata mishahara tu wanakaa miezi 6. Hata mashehe wa mikoa wana posho, mashehe wa wilaya ndio usiseme kabisa. Haya mnataka tukayaseme wapi? Tumeyasema kwa siri, watu hawatuelewi, ndio maana tunayaweka hadharani. BAKWATA ijitafakari, ijipime. Hatuna tatizo na BAKWATA. Ni lazima Waislamu wawe na chombo kama BAKWATA, lazima, cha kuweza kuwalinda Waislamu na heshima ya Uislamu. Hatuwezi kuwa na taasisi tukila taasisi inaibuka kama uyoga. Tukiwa na matatizo, nani ataenda kutuwakilisha kule kwa rais? Nani atakayekuwa anatusemea? Lazima awepo kiongozi wa Waislamu ambaye ni mufti, lakini lazima wale waliomsaidia mufti wawe na uwezo wa kuweza kumsaidia mufti. Mufti ni mtawala, ndugu zangu Waislamu. Lakini ukiyasema haya inakuwa nongwa, oh, wewe kwanza ukusoma Qur'ani. Ala, mimi hapa sikuja kushindana mashindano ya Qur'ani mabwana, eh? Nimekuja kusema mashindano ya Qur'ani tusubiri akiandaa Kishki, tutakwenda tukashindane uwanja wa Taifa, mshindi atapewa zawadi. Lakini hapa hatupo kwenye mashindano. Na kwa nini watu kifika kwenye ukweli mtu anakuambia ukusoma? Ukileta propaganda anakuambia, ukimfurahisha anakuambia umesoma kweli. Ukizungumza yale mambo yanayomgusa kwa uhalifu wake anakuambia wewe ukusoma. Mimi huwa nashangaa sana hii lugha. Naishangaa sana kwa sisi Waislamu. Tunaipenda sana baadhi yetu. Hivi kweli kwa karne tulionayo unaweza kuitetea BAKWATA? Kwa mateso tulionayo ya kiimani unaweza kuitetea BAKWATA? Yatima wangapi BAKWATA haijui wanatibiwa vipi? Wake wa mashekhe waliotangulia mbele ya haki BAKWATA haina hospitali hata kwenda kuwatibu. Watoto wa mashekhe walioachwa yatima BAKWATA haijui wanatibiwa wapi? Masikini wanaotakiwa kusaidiwa BAKWATA haijui wanasaidiwa wapi? Leo kanisa linatoa takwimu, lina watu chungu mzima masikini ambao limewasomesha, na mimi nawajua. Kwa nini BAKWATA haifanyi haya tukayaona? Inawasomesha, inawasomeshea wapi? Mbinguni? Mbona tuone hao wasome, inawasomesha BAKWATA? Sasa tukiyasema nayo shida. Nenda pale Haramaini kaangalie, BAKWATA imekuwa kama karakana ya kushushia spare za magari. Eneo ambalo liko katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambalo lingejengwa pale likaimarishwa ilikuwa ni hatari kabisa. Nenda pale Mchicha ukaone watu wamegawana gawana, wameshanunua, ndio palimponza ponda mpaka akafungwa jela kwa kusema ukweli tu. Sasa ndugu zangu, hivi vyombo vya Kiislamu vina nini? Hii dini itaendaje? Itaendaje? Sasa basi, ushauri wangu mimi ningemshauri mufti kwa nia nzuri tu, sio kwa kumkashifu wala kumtukana. Mufti ni mtu mzima, ni mzee wangu, ni baba yangu, ni ushauri tu. Na ukishauri hivi sio kwamba eti mufti hawezi, hata rais huwa anashauriwa. Kwa sababu kuna watu ukishauri ina maana mufti hajui. Mufti anaweza, ndio maana akawa mufti, kasoma. Lakini kusoma si kwamba kila kitu utajua. Ni binadamu mufti, ni mtu kama wewe kama mimi, ana matamanio na hasira zake, yani kila kitu ulichonacho na mufti anacho. Lakini simsemi kwa ubaya, ni kiongozi wangu, na itakuwa ni kosa kubwa kumjadili au kutoa madhaifu ya mufti kwenye vyombo vya habari, au kwa lugha nyingine itakuwa ni kutafuta laana na mgogoro na Mungu, kwa sababu ni kiongozi wangu wa kiroho, ni mwanachuoni, ni mzee wangu, kivyovyote ni kiongozi kwangu na ana dhamana kubwa kwangu mimi. Sasa labda niende ukingoni kwa kumshauri mufti. BAKWATA ni chombo cha Waislamu na watu wanakiheshimu sana, na ndio maana unaona mkifanya maulidi watu wanakwenda chungu mzima. Jambo la kwanza, mufti aisafishe BAKWATA kwa kuangalia upya mashehe wa mikoa, kwa sababu si kila aliyesoma Qur'ani anaweza kawa kiongozi wa kuongoza Waislamu. Awapime mashehe wa mikoa kwa uwezo wao, sio kwa kujua kwao Kiarabu. Jambo la pili, awapime makatibu wa mikoa kwa kuleta maendeleo na kulisimamia baraza na kuratibu mambo kama inavyotakiwa. La tatu, mufti namuomba, namkumbusha angalie makao makuu BAKWATA, kuna watu wamekaa pale hawana uwezo. Ngazi zote, eji zote, lika zote, idara zote aziangalie, kuna watu hawana uwezo, na kila mmoja aulizwe, umekaa miaka 10 BAKWATA, umebuni mradi gani, umesaidia nini baraza? Hata Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilimsikia juzi anasema katika Wizara ya Nishati na Madini kama sikosei, akawaambia umeme kukatika katika na kupeni muda miezi 6 mnipe majibu, vinginevyo mtanitambua. Zile ndio kauli za kiutawala, ndio lugha za kiuongozi. Uwezo kumpa mtu uongozi akawa tukakaa mikoani analaumiwa, we ujali, anafanya mabaya ujali, huna watu wa kwenda kumchunguza yule kiongozi uliyempa mamlaka. Kwa itakuwa ni kama vile umemkabidhi eneo liwe mali yake. La tatu, kwa nini tusifanye utaratibu mzuri ambao mashehe wa mikoa wawe wanahamishwa? Shehe wa mkoa labda amekaa Dar es Salaam sana miaka 5, muhamishe, mpeleke Mtwara kijijini, kama kweli uko kwa ajili ya Mungu, akakae mkoa wa Mtwara. Shehe wa Mtwara mpeleke Arusha, wa Arusha mtoe mpeleke Mwanza, ili kubadilisha mazingira ya kuzoeleka. La jambo lingine la ushauri, ningemuomba mufti Kila shehe wa mkoa na shehe wa wilaya hakikishwe anapokuwa wilayani kwake anakuwa na ofisi bora ya kisasa, anakuwa na wataalamu wa kisasa, na anapatiwa nyumba bora ya kukaa yeye na familia yake, anapewa bima, anapewa stahiki zote zinazostahiki kupewa kiongozi yoyote wa kiroho. Ni aibu sana kuona nyumba anaokaa askofu ya maana, lakini nyumba anaokaa shehe wa mkoa au shehe wa wilaya ni mali yake. Kama ni mbavu za mbwa zitabaki kuwa mbavu za mbwa. Ni aibu. Taasisi kama BAKWATA ambayo imekamata nchi nzima, ina mali za kutosha, ina ardhi ya kutosha, serikali inawaheshimu BAKWATA. Yaani mtu anaona raha kukaa tu na kiongozi wa serikali hapa basi. Anaona raha yeye kakaa labda na waziri mkuu au amekaa na rais, kakaa na waziri, yeye anaona raha tu nimekaa na kiongozi wa serikali. Inasaidia nini? Na mifumo tuliyoipanga katika uongozi, ndugu zangu, ni sio mifumo aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kila jambo linakuwa na utaratibu wake. Hivi Mtume mnataka kuniambia angekuwepo angekubali kuona Uislamu unadhalilika namna hii na Uislamu unadhalilika? Angekubali? Tunasema tunampenda Mtume kwa kwenda kumsifu mdomoni tu, lakini vitendo vyetu, uwezo wetu uko chini. Mfano juzi paka nikaona aibu, wallahi bilahi. Simtaji huyu mtu. Nimemwona shekhe mmoja Dar es Salaam hii kwenye Maulidi. Yeye mpaka nikasema kweli jamani, hivi kweli tunampenda Mtume au tunakwenda kuact tu? Shehe anamkaribisha mtu mmoja ambaye ni muhuni, anajulikana ni mlevi, anakunywa mapombe, anaonekana mitaani. Yaani muhuni, muhuni, muhuni. Anamkaribisha bwana fulani, njoo useme kidogo hapa, akamuita kibla pale ya msikiti. Sasa jamani, hivi dini tunaipeleka wapi? Hawa ndio wapenzi wa Mtume? Huyu ni mpenzi wa Mtume kweli? Ni kweli kamkubali Mtume, ni mtume wa Mungu, lakini si mpenzi. Ungempenda Mtume, ungefanana na tabia zake. Sisemi uwe kama malaika, hata mimi mwaipopo ninao madhaifu. Na tunaijadili BAKWATA kwa nini? BAKWATA ni taasisi, ni brandi kubwa. Huwezi kumjadili mtu kama vile mfanyabiashara fulani, huwezi kumjadili. Kuna mambo ambayo ni ya mtu kama mtu binafsi na maisha yake. Hata akilewa pombe, akizini, akiiba, ni dhambi, ni baina ya yeye na Mungu wake. Lakini mtu unapoingia kwenye uongozi kwamba ni kiongozi wa jamii, lazima kidogo ujitahidi kujihifadhi, kuepusha yale makando kando. Wako watu wamesoma dini, wako watu wamesoma shule. Mfano kama ili sakata la Mwanza, sisemi kwa ubaya wala kwa kumchukia shehe wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu mimi akibaki sifaidiki chochote, akitoka maskini sifaidiki chochote. Bado yeye ni Muislamu mwenzangu, hajalitadi, na ninayo haki ya kumshauri, ninayo haki ya kuzungumza. Nimeona zimekuwa zikipita sifa mbaya sana kwenye mitandao, mara kadhulumu hiki, mara kadhulumu hiki. Nilimuona kijana mmoja pale Mwanza anaitwa Abujadawi, sijui Abujadawi alikuwa anafafanua kidogo hilo jambo la kula hela pesa za mahujaji. Hilo jambo mimi binafsi sitaki kuliamini au kulipinga kwa sababu limesemwa, lakini kibusara tuna kikawaida, mufti hili jambo angeliingilia kuhusu mkoa wa Mwanza. Wallahi na hapa yani nauzungumza kiuongozi wa aina yoyote duniani, ilipaswa kwanza amsimamishe huyu bwana kwenye uongozi, alafu afanye uchunguzi wake. Ikikutwa na singiziwa huyu aliyetamka haya kwamba shehe amefanya hivi, achukuliwe hatua kali za kinidhamu na yeye za kisheria, kwa sababu hata huyu na yeye alikuwa ni shehe wa BAKWATA wa wilaya Sengerema. Akikuta kama maneno haya yana ukweli, aondolewe basi eneo lile, aone kama anavunja heshima ya Sheikh Kabeke. Hata akibaki pale Kabeke, nani atamheshimu tena kwa sasa hivi? Mtu anachafuliwa namna ile na mtu amenuka namna ile. Yaani tunazungumza ule ukweli kimfumo wa uongozi. Nikawa na rais, ukiwa rais umeteua mkuu wako wa mkoa, mkuu wa wilaya, anakuwa na makando kando namna ile, rais anamuondoa yule mtu, anambadilisha au anamuondoa kabisa kwenye mamlaka yale, atamtafutia kazi nyingine ya kufanya. Kwa nini sisi watu wa dini hatuyaoni hayo? Unajua, mimi napenda sana kusema watu wataniona mbaya kwa sababu hii dini ni mali ya Mwenyezi Mungu na sisi ndio wahubiri, ndio wasemaji. Kuna watu wengine wanaangalia maslahi yao tu. Juzi nilikuwa naongea na bwana mmoja, ni mhubiri mwenzangu, wallahi billahi, yani mpaka nikashangaa, kumbe ndio Waislamu tuko hivi. Anasema bwana Mwaipopo, unahangaika ya nini? Mimi mradi napata pesa zangu za kula Nafanya mambo yangu yanakwenda, mimi wala sina mpango nao wa Uislamu. Na ni mhubiri wa dini, anakuambia madamu anapata hela yake, akisimama na hubiri, akiomba sadaka anapewa. Yeye anahangaika na Waislamu kukaa anazungumza hivi ya nini? Yeye hataki matatizo. Maisha yake yanakwenda basi. Nikasema kumbe watu wanatafuta chance tu za kula. Yakikunyokea maisha yako basi Waislamu watu wakipigwa moto, wewe acha wapigwe moto. Sasa haya ni matatizo yapo katika jamii yetu ya Kiislamu. Ni aibu sana, ni huzuni sana kwa sayansi na teknolojia ya karne hii. Waislamu tunaweza kukusanyika sehemu zaidi ya 10,000 lakini tukitoka pale tumeshakula wali, hesabu zetu zimebaki pale pale. Sisemi kwamba watu wasifanye maulidi, msinikote vibaya ndugu zangu Waislamu. Maulidi ni sehemu tukufu ambayo mimi nimesilimu, nimekuta mashekhe wanafanya, nimekuta mashekhe wengine wanapinga. Sasa mimi I don't know, lakini nachoangalia ni ule kulinda umoja wa Kiislamu. Ni lazima Waislamu tuwe kitu kimoja, na kwa kweli chombo kinachoweza kikaleta umoja Tanzania, tukubali tusikubali, ni BAKWATA. Yaani hata kama hatuitaki BAKWATA, lakini ndio chombo peke yake ambacho ukianza kukisearch kuanzia ngazi ya taifa, mikoa, wilaya, kata, mitaa mpaka kijiji, ni BAKWATA peke yake. Na BAKWATA kama ikijisafisha ikafanya inavyotaka dini, ikafanya kama anavyotaka Mungu na Mtume, wallahi wa billahi wa tallahi, BAKWATA kinaweza kuwa chombo kikubwa sana kikaleta maendeleo makubwa, na Waislamu watawatii sana BAKWATA. Waislamu watatoa hata viwanja hata majumba kuiongezea BAKWATA. Wako Waislamu wanataka kutoka, kuna Waislamu wako nje wana mapesa, lakini mtu anaona nitampaje Mwaipopo? Nikimpa Mwaipopo ni mali yake. Lakini kungekuwa na chombo kama BAKWATA kinasimamia dini, watu wangewekeza ndani ya BAKWATA, watu waone kimejenga mahospitali, kimejenga mashule, kimejenga vyuo vikuu. Ndicho tunachokihitaji. Sasa nimalize dakika 5 zilizobaki kwa haraka. Mtume ambaye ni kiongozi wa umma anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Na naomba hapa uniazime masikio yako kwa makini unisikilize. Na juzi nimezungumzia kuhusu nguvu za kiume, mmoja akaniuliza, Mwaipopo, mbona unatuchanganya? Ulisema ugonjwa wa nguvu za kiume hauna dawa, wewe mbona unatangaza dawa? Unajua tatizo ni kwamba wengi wetu tunaangazia hizi YouTube huku tukiwa na chuki ndani ya nafsi zetu, na hii ni kosa. Hata msikitini ukienda kumsikiliza imamu kuna chuki naye, huwezi kuondoka na mafanikio. Tujaribu sana kuwa tunajifungua kidogo. Narudia tena, mnisikilize ndugu zangu wenye maradhi. Duniani hakuna daktari yoyote anaweza kukwambia mimi nimeenda kusomea ugonjwa wa upungufu wa nguvu za kiume. Hakuna. Hakuna daktari bingwa wa kutibu maradhi ya upungufu wa nguvu za kiume. Huyo hayupo. Nionyeshe daktari yuko wapi. Na nini kinafanya mtu ashindwe kufanya tendo la ndoa? Na hapa sasa ndio mnisikilize. Kwanza kuna maradhi. Ugonjwa wa kwanza ni kisukari. Ugonjwa wa pili ni pressure. Na pressure, kama unakula dawa za pressure umeanza, lazima zitakuwa affect upungufu wa nguvu za kiume. Jambo la tatu ni ugonjwa wa gout. Ugonjwa wa nne ni vidonda vya tumbo. Ugonjwa wa tano ni mshipa wa ngiri, yani hernia. Ugonjwa wa sita ni tezi dume. Haya ni maradhi hatarishi sana, ukiwa nayo lazima nguvu za kiume zita drop, ukitaka usitake. Sasa ninachofanya kitu kimoja kwa mtu mwenye pressure, kwanza nampatia dawa hii ya pressure, tunaishusha zaidi pressure yake. Tunaishusha kweli kweli, pressure yake inakaa normal. Ikisha kaa normal, iko dawa fulani ninakupatia, sio dawa ya nguvu za kiume. Kwa nini unapokuwa na ugonjwa huu unakosa nguvu za kiume? Unapokuwa na pressure na sukari. Pressure ni high blood pressure wazungu wanasema. Ina maana damu yako haipiti kwa nafasi inayotakiwa kwenye mishipa ya damu. Inakwenda kwa kusukumwa kwa nguvu sana. Kama vile bomba umeliziwia hivi, maji huwa yanatoka kwa shida. Na ndivyo damu yako inavyozunguka kwenye nini? Kwenye mwili. Na ndio maana unaona moyo unakuwa baadaye mgonjwa anakosa nguvu, baadaye mgonjwa anaweza akapigwa na stroke, na baadaye mishipa yake ya fahamu ikapasuka, ule mgonjwa maisha yake yanakuwa yameishia hapa. Huyo mgonjwa wa pressure.
Mgonjwa wa sukari unaweza ukasema umelogwa, kumbe ni sukari, pamoja na presha ikiwemo. Kwanza sukari na presha inaleta ganzi sana mwilini, inafanya unakunywa sana maji, unakwenda haja ndogo sana, sukari hiyo inaua macho, sukari na hata presha ikikupiga unakuwa kipofu kabisa, presha ya macho. Sasa tunaposema nguvu za kiume zinakwisha, ina maana ile mishipa yako yote inakuwa weak, inalegea. Na ili uume wako usimame vizuri, ashakumu simatusi samani, natumia lugha kikubwa hiyo, nimebidi niseme hivyo. Lazima mishipa yako iwe strong. Ukila ukishiba mishipa inasimama. Sasa mimi nakupa hii dawa ya nguvu za kiume, sio dawa ya nguvu, ni dawa ya kwenda kurekebisha mwili wako na kuinyoosha ile misuli yako ili uweze kusimama vizuri uume wako na kuweza kushiriki tendo la ndoa. Labda nikujibu kwa jibu hilo kakaangu, naona unapata shida sana. Na kama hutaki basi utabaki na kutokutaka kwako. Mimi nakueleza kitaalamu kwa sababu ni vitu ambavyo tunafanya utafiti wa kitaalamu, wa kisayansi na wa kidini. Kwa hiyo hii ni dawa ya pressure. Popote mtu tunaweza tukamtumia kwa DHL, kwa nani yoyote. Haya hapa nilisema ni mafuta. Haya mafuta hatuuzi chupa moja, wala sisi hatuuzi mafuta. Haya mafuta sisi tunatoa kwa mtu mwenye maradhi yafuatayo. Hatuuzi. Wengi wanauliza mafuta bei gani? Mimi siuzi mafuta mabwana. Mimi siuzi mafuta. Mimi natoa mafuta kama tiba kwa mtu mwenye maradhi ya kishirikina. Na dalili za mtu mwenye maradhi ya kishirikina, kwanza nayataja kwa ufupi na mnisikilize. Unapokuwa na jini mahaba wewe au mkeo, huwezi ukashiriki tendo la ndoa kwa amani, nayo inaua paka nguvu. Unapokuwa na jini anaitwa Umu Subiani, yeye analeta maradhi yasiyotibika. Unaweza kuugua sukari, pressure, kansa, tezi dume, kumbe ni maradhi yanayotokana na jini anaitwa Umu Subiani, mama wa majini anayeleta maradhi katika mwili wa mwanadamu. Sasa dalili zake za mtu aliyelogwa, kulogwa, nataka nikuelezeni, msidanganye watu. Mtu unalogwa, unalogeka tu vizuri sana, ila ukiona ulogeki, Mungu ameamua kukulinda mja wake, na tuombe sana Mungu atulinde, tusidanganyike kwamba ulogo unalogeka vizuri sana. Sasa dalili zake za mtu aliyelogwa na alikuwa na maradhi ya kishetani, kwanza ni kulala usiku unaota unafanya tendo la ndoa. Unalala usiku unaota ndoto ya kutisha. Unalala usiku unaweweseka. Ukilala usiku upate usingizi kwa wakati, mchana upate usingizi kwa wakati, kusikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali ya kichwa, tumbo kuwa linauma sana chini ya kitovu kwa mtoto wa kike, kupata periodi kama mabonge mabonge ya damu, au kukosa periodi inafunga kabisa wakati muda wake bado, kuto kupata ujauzito, na kupata ujauzito unatoka, na wengine wamechanjwa chale tochi za kishirikina. Popote utakapotembea wachawi wanakuona, wanakufanyia ushirikina. Hizo ni dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi. Dalili nyingine ni mtu kuchukiwa kazini au kuchukiwa nyumbani na mke mpaka na watoto, mzazi. Watoto wanakuita wewe mchawi, watoto nyumbani kwa wanagombana kila siku. Hizi ni dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi au ushirikina au ana shetani wa kijini. Dalili nyingine ni kupata pesa haikai, hata upate milioni 100 haikai. Na kutafuta pesa inakuwa shida. Wewe ukipata pesa mtu anakuja unamkopesha. Wewe akija ukikosa, ukienda kukopa ukopeshwi. Tutakusaidia hiyo tiba kwa kutumia mafuta haya, na kuna dawa moja ya miti mitukufu iko humu ndani ya hili kopo kwa watu wenye shida ya kishetani unaweka. Kuna watu wengine wana mashetani yako tumboni. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jini anatembea kwenye mishipa ya damu. Hii utakuwa unakunywa na ingine unachoma unajifukiza kama udi. Kuna majini mengine yanakaa ndani ya nyumba, tunakutumia popote ulipo kwa DHL, wala usiwe na wasiwasi popote duniani. Naomba nieleweke, mimi siuzi dawa, ila mtu mwenye matatizo hayo ananieleza, ninampatia tiba. Namba yangu ya simu iko hapo kwenye simu yako. Hiyo namba ukiwa nje ya nchi tumia kwa kupiga kwa WhatsApp. Ukiwa ndani ya nchi piga kwa kupiga kwa kawaida tu. Kwa hiyo wale watu wanaoshindwa kufanya tendo la ndoa, ongea na mimi nitakusaidia. Dawa ya mwisho ni wale wenye sukari. Sukari ni ugonjwa mbaya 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 mno.
Baadhi ya watu wakaenda mbali wakasema ni bora ya ukimwi kuliko sukari. Sina maana ukimwi ni bora kuliko sukari, hapana. Kila ugonjwa una mtihani wake, omba Mungu asikupe chochote kati ya maradhi hayo. Kwa kama una sukari, sitaki kuzungumza sana, nimesema sana nitawachosha. Wewe tupigie simu tutakusaidia. Na Waswahili wanamsemo, wanasema mficha maradhi kifo umumbua. Kuna watu kazi yao ni kuficha maradhi. Kuna watu wanajiona wao wanajua kila kitu. Kuna mtu anaona jambo fulani kama kusema fulani sio lazima ili jambo ni kweli, lakini angelisema fulani ndio ningeliamini. Yaani mradi kila mmoja ana lake. Kwa hapa ndipo tunapofeli. Tulipofeli ni katika nukta hiyo. Na nataka nikuhusieni watukufu wa Kiislamu. Usije ukafikiri kila aliyesoma Qur'ani atajua kila kitu. Ni uongo, uongo, uongo. Tusidanganye watu. Tusidanganye watu kwamba kila aliyesoma Qur'ani atajua kila kitu. Si kweli. Unaweza kuwa umejua Qur'ani lakini mambo mengi hujui. Nende kwa watu wakujulishe. Kwa hiyo kila mmoja na kadari yake Mungu alivyomkadiria. Hata mimi Mwaipopo kuna mambo siyajui. Nakubali mambo yako mengi siyajui, lazima niyajue. Na nitajuaje? Nitafundishwa na wanaojua. Tukisema hayo, baadhi ya watu ambao ukigusa maulidi kwamba jamani tuache mivutano ya kimaulidi. Mtu mmoja ananitumia message anasema, la Mwaipopo mimi nampenda sana mtoto wa Bachu. Nyinyi wazushi wa ibada. She, mimi nimezusha maulidi? Mimi nimesilimu, nimekuta maulidi. Aya, mimi nitaipinga maulidi kwa kipi nilicho cha kuipinga? Aya, mimi nitaisupport maulidi kwa kipi nikasupport maulidi? Mimi nimeshasema mimi ni Muislamu, nitaheshimu mtu anayekula maulidi na asiyekula maulidi, wote ni Waislamu, maadamu hawajamkataa Mungu wala mtume. Hizi agenda za kuchukiana kwa ajili ya maulidi, hivi kweli mimi na akili yangu nikamchukie Sheikh kama Mufti Sheikh Zuberi, nikamchukie Ahmed bin Ahmed bin Juma marehemu, nikamchukie mtu kama Sheikh Jongo, nikamchukie mtu kama Sheikh Mkoyogole, nikamchukie mashekhe wakubwa hao wanakwenda kula maulidi, nikamchukie Sheikh Nasoro Bachu kwa sababu hakula maulidi, nikamchukie Sheikh kama Sheikh Aliani mwanachuoni mkubwa Kigogo pale Zanzibar, eti kwa sababu anakula maulidi. Sheikh kama Bakafili wa Zanzibar Ukutani kwa sababu amekula maulidi. Itakuwa sasa mimi Yahudi kama ni hivyo. Huu ni Uyahudi. Mimi sikuumbwa hivyo Waislamu. Lazima niwaheshimu hawa, ni wanavioni, na nikubali kuwasikiliza kwa unyenyekevu na kwa umakini kabisa. Anayekula mwache ale. Huu ndio msimamo wangu, na mimi nakuombeni Waislamu, acheni kugongana na maulidi. Tushindane kwenye maendeleo. Hivi naingia kilidi Waislamu, unasema maulidi bidaa, mimi sili maulidi. Wakati mtoto mke wako anapotaka kuja kujifungua anaenda kuchezewa sehemu za siri na Mkristo. Tena Mkristo sio mwanamke, yani mwanaume daktari wa kiume. Hata akichezewa na Muislamu mwenzako, mwanaume anaenda kumzalisha mkeo. Akitaka kumpima maradhi ya kike, mwanaume anaenda kumshikashika mkeo sehemu za siri. Wewe hiyo sio bidaa hiyo. Hiyo sio bidaa dholala. Kwa nini tusiungane tukajenga hospitali? Wanawake wakatibu wanawake wenzao, wanaume wanaume wenzi wao. Nilikuwa sehemu moja Afrika Mashariki, sehemu moja aliugua sana, sehemu maarufu. Kenda hospitali kumbe na tezi dume haja ndogo imekwama. Anakuja nesi anavaa gloves, wallahi bilahi. Anasema anaenda kumzibua shekhe. Yule shehe alikataa, alimwambia bora nife, huwezi kuja kuvua kuangalia maungo yangu. Waislamu wa maki, nikamwambia tuna maki nini? Sisi watu ovyo tu. Mnaona tunavyozalilika. Tungekuwa na hospitali zetu, shehe angepelekwa kwa specialist mwanaume mwenzake. Tena kwa mtu mwenye heshima angekuja kumtibu shehe. Bahati nzuri ndo akaja kijana mmoja tena yeye Mkristo, ndo akaja kamtia mpira shehe. Angalieni haya mambo, nyie mmekaa bidaa, dhalala bidaa. Sawa ni bidaa, lakini Waislamu kwa nini tusiangalie haya makubwa tulionayo tukawekeza kwenye afya? Mimi niwashukuru, atakayenihitaji inshallah biidhnillah, dawa zetu zipo na zinaendelea. Na mimi kwa kweli nitasema sana, kama kunichukia nichukia, lakini sina chuki na BAKWATA. Nitasema sana, nitatoa sana maoni yangu popote nitatoa. Mimi ukinichukia wewe sio Kibaha kwamba nitapita wapi nikianza kwenda Mbeya. Ukinichukia wewe sio debe la mchele basi mati kwamba nitakula nini. Ukinichukia yani vyovyote utakavyofanya wewe utoi tiketi ya kwenda peponi siku ya kiyama. Mimi naogopa sana kuchukiwa na Mungu na kuchukiwa na mtume siku ya kiyama.
Naogopa sana kuchukiwa na waumini ambao ni wacha Mungu. Lazima niwe karibu nao. Niwashukuruni. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe,